Karibuni tena katika kipindi chetu cha General Chat. Hebu tujiulize, Rebeka, huku au kule, hiki au kile,
Mm. Yaani njia panda,
decision hapo inakuwaje? Mm.
njia panda ya kila mwanadamu ni kujua ni huku au kule, hiki au kile. Lakini yote tukirudi, turudi kwa Mungu.
Yeah. Mm.
Anasema mi mstari unaonionyesha nifanye nini pale unaposema kwamba popote utakapokuwa, utakapokanyaga nimekupa.
Yeah.
Lakini hizi ndo zile baraka zile zenye masharti. Je, umetii? Sio una claim hiki nimepewa, hiki nimepewa, wakati utii mdogo sifuri.
Okay. Yaani umeongea hiyo point, umenikumbusha hivi.
Mm,
Kuna ile kitu ambacho mtu ndo unajiuliza nifanye hiki au nifanye kile, niende huku au nibaki hapa au niende kule.
mm, mm.
Na unajua kwa nini watu wanafanya hivyo? Kwa sababu watu wengi hatumsikilizi Mungu, hatujui mapenzi ya Mungu kwetu. Na ndio maana nikiona kama Rebeka ameenda Manchester, na mimi niende mji gani? Na mimi labda niende Manchester. Umeona eh?
Yes. Mm,
Au na mimi Rebeka amesoma nursing. Rebeka amesoma accounts, labda mimi nifanye accounts. Kwa nini?
mm.
Kwa sababu tunafatilizia vitu vya mtu mwingine bila kujua kuna principle ya Mungu kwa kusema hivi, uwe sehemu sahihi katika wakati sahihi, ndio right time, right place.
Wakati sahihi na unafanya eh?
Umeona?
Na sahihi.
Na kufanya kitu sahihi pia, ya unaweza kuwa unafanya kitu sio kosa, sio dhambi, sio nini, lakini it's not for you.
Yeah. Yeah.
Yani
Kwa mfano, mfano mzuri ni Rebeka bwana, my namesake, yule mke wa Isaka, mke wa Isaka. The fact alikuwa kisimani at the right time na alifanya kitu sahihi kuofa maji kwa yule mtumishi wa Ibrahimu, akapata mume mwenye mapesa.
yeah,
Isaka unajua alikuwa tajiri bwana.
yeah. Yani ambacho
Lakini fikiria siku ile angesema mi siendi kisimani, wache wafanyakazi waende, au angefika kisimani akawa snobbish wakati yule anamuomba maji aseme yani wewe mwenyewe mtu mwenyewe maki zamani hata ukiwa mtumishi unaonekana mavazi yako unaonekana wewe sio owner, unajulikana wewe ni mtumwa. Lakini hakumdharau yule mtumwa, akafanya kitu sahihi, akamwambia naomba niwanyweshe ng'ombe nani punda wako. Kwa hata sisi saa nyingine tunapishana na mshahara, wanasemaga Waswahili, tunapishana na gari na mshahara kwa sababu
Yani unajua Rebeka, hiyo point unayoongea hiyo, mfano wa huyu Rebeka kwenye Bible ni mzuri sana, kwa sababu sisi vitu vingi tunavyovifanya hatumwombi Mungu, tunamwangalia mtu.
mm,
Yaani reference yetu ni ile Rebeka amefanya nini, amekuwa vizuri.
mm,
Joy amefanya kitu gani, ameonekana amefanikiwa. Nani anafanya nini? Sasa kumbe katika ulimwengu jamani, yapo kile kitu, kipo kile kitu kinaitwa hivi mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Na ndio maana hapo umetaka kwenda kwenye hizo baraka za kusema kwamba kila mtakapokanyaga nimewapa, eh? Okay, pamoja na hayo tuje tuiseme hiyo topic kama topic, kwa sababu mara nyingine tuna claim sana Mungu alishasema nilipokanyaga tu nitakupa. Sio kweli.
sio kweli, pana vitu vya kutegemeana.
Yaani sio kweli kwamba ni nini, ni ukweli kwa Mungu alichosema atafanya, lakini pana depend na amekwambia ukifanya nini na nini na nini kwanza.
Eh,
Umeona eh? Kwa hiyo wewe unaweza ukaja ukakanyaga sehemu ambayo kumbe ulitakiwa uje visiting uondoke, wewe ndio umekuja kustay. Sasa unashangaa mbona mimi huyu anafanya hiki hiki. Mi kwa kweli maswali huwa yananitisha sana ya kusema mbona mwenzangu anafanya the same thing as I'm doing, eh?
sana. Yeah. Na ndio Joy, unaweza ukafika mtaa mzima kuna saluni, wakati ule wa saluni, kila mtu anaanzisha saluni, lakini zipo kuna saluni wengine, kuna watu wengine hawatumii hata effort, saluni zao zinafanya nini?
Lakini
Zinashamiri kwa sababu yu anafanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Sasa wewe unafanya tu kwa sababu umeona watu wanafanya.
ndio pale nimeona ndio inayo move sasa hivi.
Sasa hivi ni kwenda China, kila mtu anaenda China, mwenye kubeba makorokoro, mwenye kubeba
Mimi mwenyewe nataka kwenda China vile vile.
Unaweza ukaenda, ni kweli Mungu anataka uende, lakini unaweza ukaenda kwa sababu tu umesikia watu wakienda wanafanikiwa. Unaweza ukafanikiwa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho hii ni mfano hai. Hata siku ukija tena kunitembelea nitakupeleka, utakuwa unapakumbuka kwenye hii high street yetu, yeah?
Mm,
Unajua kwa sababu huku tulipo, si unajua kwa sababu ya hiyo Greenwich Maritime, eh? Tuseme ni eneo la nini la watalii, umeona? Sasa ukikatisha tu kutokea kwenye hayo mataa, yani ukishatoka huku station huku kama North Greenwich Station, ukaingia kwenye hiyo main road, main street, unajua ni restaurant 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 mpaka za Wachina mpaka za Wajapani mpaka za nini za Wahindi za kila kitu. Lakini kuna Mhindi mmoja yeye aliweka tu duka la pipi. Watu wote tulikuwa tukiingia mle tunasema huyu muongo, yaani utauzaje pipi na viji drink drink alafu upate hela namna hii na hivi vi crisps crisps. Duka halifungwi, duka linajaa, kila ukienda duka limejaa. Mimi msajua, mimi mama Nozi sikio nikasema, I mean, I have to ask you a question. Hii area ni very expensive. How do you manage? How do you survive with just sweets? Akacheka akaniambia, let me tell you my sister. Unajua wazungu Wahindi wanapenda kuita sister. My sister, kwenye kila sehemu unatakiwa uwe na vision, upate kitu ambacho hakipo. Sasa mimi hapa niko katikati, how many schools zimenizunguka? Kuna kindergarten tatu sijui ngapi, na sasa hivi zimeongezeka. Kuna primary ngapi? Kuna sekondari ngapi? Kwa hiyo hapa niko kwenye kituo cha basi, watoto ndo wanapandia basi hapa kwenda shule na wanashuka hapa kurudi makwao. What do you expect? Wakiingia vijana tisa, kila mmoja anataka pipi, unafikiri wanachukua moja moja? Watachukua tano, ngapi ngapi. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni fast nini business ambayo ukipiga tu kwamba 1 pound 1 pound 1 pound, wakaingia watoto wakakuvamia 70, 100 ngapi, una a lot of money, kwa sababu hatapiga kwamba kama wote wakaspendi 5 pound, utakuwa na how much, ambayo mwingine anaweza kama ameweka restaurant, hatuendi kula mpaka jioni, tumesikia uvivu kupika. Umeona? Kwa hiyo kila kitu mimi na believe ni kwamba tunatakiwa tumuombe Mungu vision na tumuombe Mungu, tumuulize Mungu, wakati kama huu natakiwa kufanya kitu gani au natakiwa niende wapi? Na ndio maana unaweza ukakuta hata ya kusema uwe kwenye sehemu right time at right place at the right time, ndio ile unaweza ukaenda ukafika kama masingo, ukaenda ukakutana na husband hiyo sehemu ulioenda. Kuna mwingine tu kitendo cha kusema tu nimeenda dukani, unakutana na mtu dukani ambaye he, kumbe nilikuwa nimekuja kuokota almasi huku, sikujua.
Sasa ndio ufanye right, unamtukana, ndio hiyo sasa unafanya uwe at the right, unafanya the right.
Sasa hiyo tena ndio binadamu unatakiwa tu ujue how to live with people. Na unajua kuna watu ambao mara nyingine, Mungu nisamee kwa kusema hivi, na watu wanisamee ambao labda wanajifili hivyo. Kuna watu wengine ambao they always give themselves so much importance, yani wanajiona ni wa maana kuliko watu wengine. Sasa ukianza kujiona wewe ni wa maana, kama ile point uliyosema kwa Rebeka, kama Rebeka angeweza kusema huyu ni servant, mbona amevaa kiservant? Kwa sababu wao walikuwa wanajulikana kabisa kwamba huyu ni mtumwa au huyu ni mfanyakazi au mjakazi. Kwa hiyo huyu mbona amevaa kifanyakazi? Kwa hiyo ni mfanyakazi wa tajiri.
Mimi alafu kumbuka Rebeka mtoto wa tajiri, kwao ndo Wa tajiri, angeweza kuona, you know what, Why
Umeona? Kwa hiyo hapo kwenye hilo somo kuna masomo mengi sana kwa Rebeka. Kwanza ni humility, uko mtu umekuwa humble na mtu umejua. Ndio maana nasema hivi kwenye huyo Rebeka, hiyo ilikuwa ni plan already ya Mungu kumtegesha aende akaolewe na nani? Na Rebeka ndo mke wa nani? Wa Isaka. Yeah, umeona? Kwa hiyo
Joy, plani za Mungu zipo. Our response, Mungu vile vile anataka na sisi to respond correctly, umenielewa? Yaani la sivyo utazunguka kwenye huo mlima. Ndiyo.
Mimi I'm telling you, I know. Ngoja nikwambie, mimi naweza nikasema hivi kwa sababu na sisi sasa hivi tumefika sehemu, kwa sababu kila tunachojifunza, wapo wasichana wadogo wataangalia, wapo vijana wadogo wataangalia. Vijana mara nyingi sana walikuwa wanachemka kwa kutafuta wasichana wenye rangi kama za kwako, eh? Kwamba tumeaminishwa ni kama in a way tunaamini kwamba oh, msichana akiwa mweupe ndio mzuri. Ah, ah, tabia umejua ikoje? Eh? Tabia iko vipi?
Unaweza kukuta mtu ni mweupe ndio, lakini huwezi kuishi naye au ana makasheshe kibao, lakini kwa vile unachoangalia ni karakta moja, eh? Ukalose, ukawa umepata right color, wrong person or wrong everything. Now tuache hiyo, ukakuta ni binti. Binti tunachoangalia, apendwi mtu, inapendwa nini bwana? Tunapenda kucount. Umuone mtu amekuja na kijigari, mtu amekuja sijui ana kinini. Zamani ilikuwa unapata ile elimu,
Unataka ready made.
umeona? Kwa hiyo unaweza kukuta wewe ni msichana, kwa vile ametokea mtu ambaye anaonekana tu wa kawaida, eh?
Mm.
Simtaki. Umeona? Kumbe that was the right person, lakini kwa sababu ndo maana tunasema hivi, huwezi kujua kwa macho haya ya kawaida mara nyingine mpaka umuombe Mungu. Sasa kama unafikiri huwa una time ya kumwomba Mungu, hebu tuanze kumwomba Mungu kwa kila kitu, unaona?
Mm.
Na ndio maana mi wanacheka mara nyingine, unakuta mtu anakwambia, oh, niliomba, nilivyoomba Mungu akajibu, alafu Mungu abadiliki. Kama ulimwomba Mungu alafu baadaye kabadilika, wewe ulikuwa na emotions ukajijibu mwenyewe, eh?
Mm. Mm.
Na
Au yule ajibugi haraka.
au shetani ndo anakimbiliaga kujibu. Kwa hiyo akakimbilia shetani akajibu, kwa sababu cha Mungu always kinaweza kikapita kwenye mawimbi, kwenye nini nini, lakini kitasimama. Unaelewa? Ipo siku nitakuja kuamua kuongelea mimi kama mimi, ili kufundisha anayetaka kulearn, kwa sababu mimi nimeshapita huko na namshukuru Mungu kwamba mimi Mungu ananipenda bwana, kwa sababu Mungu anajua kuna zile genuine mistake, yani you do genuine mistake. Kwa sababu kwa nini naita mimi makosa yangu genuine mistake? Kwa sababu I prayed.
Mm.
Ningekuwa sikuomba nisingekuwa na cha kusema. You understand? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo ndio tunafika sehemu unasema okay, maybe kuna vingine ambavyo Mungu alitaka kufanya au alitaka vitokee and I still don't know why.
Mm.
Umenielewa? Au kuna vingine ilikuwa inatakiwa tu kitu fulani kifike pale ili kiende kiendelee kinavyokwenda. Lakini wosia ni hivi, sasa hivi jamani, muombe Mungu uwe kwenye right time at the right whatever,
At the right place, doing the right
na ufanye right thing at the right time, sio kwa sababu tu kila mtu sasa hivi anafanya biashara fulani na mimi lazima niifanye.
mm.
Utapoteza mtaji, utapoteza hela, alafu utalalamika. Okay, sio kwa sababu
Na sasa hivi kuna hiyo debate mi nimeisikia sana. Kuna siku tume debate huko shuleni kwetu mpaka watu wanauliza, ah, nyie mlioko Ulaya, hebu mtuambie, maanake inaonekana kama vile huko mnateseka, yaani simrudi tu huku.
Sasa wapi watu hawateseki?
Mwingine anasema hivi, ah, mi nilikuwepo huko nikakaaga nikaona, nirudi zangu Tanzania nina enjoy. Sasa mimi hapo ndo naingiza nani yangu experience yangu kwamba ni kweli, lakini jamani, anaye order step za mwanadamu ni Mungu.
Mm. Ngoja nikwambie Rebeka,
Uko kama wewe mwenzetu uliyesema umerudi una enjoy, na mimi nikasema eti na mimi nirudi kwa sababu wewe umeenjoy, ni
utaenda afu utarudi tena.
alafu nishangae
Mimi nawapenda wale rafiki zangu wazuri ambao walishaenda wakarudi, na wote ukiwauliza wanakupa testimony ya huku plus kule, wanakwambia no, kiko hivi kweli.
eh, mm,
Kila mtu maisha yetu whether ya kawaida au kitu gani anapangwa na Mungu, na ndio maana unakuta kuna wengine kweli alitoka zake Afrika akaja Uingereza, akaenda Marekani, akaenda wapi, anateseka
mm, mm,
na anakuta ni kama vile amelost au amelose everything. Umeona?
Na the moment anasema nirudi kule, anaona anaanza
Too late. Nitaanzaje? Anaanza nitaanzaje?
mm,
Umeona? Lakini the fact ni kwamba aliyeko Afrika ambaye hajatoka, kama Mungu amemweka pale na amejua wewe, I want you to be there, atakubariki kule kule, utaishi vizuri. Lakini hata kama unaishi vizuri vipi, mimi sasa hivi nimekataa mtu kuniambia kwamba kokote mtu anakoishi hana shida. Kama huna shida ya kwako wewe mwenyewe, kwa sababu una bilioni kwenye account, kina TANESCO, kina mvua hizi, kina yani kuna hizi natural disasters zitakuaffect.
maji eh, mm,
You understand what I mean? Kwa hiyo lazima ututake tusitake, kuna maisha tu au kuna kitu tu ambacho kitakufanya uwe uncomfortable kokote uliko au uwe comfortable.
uli
Kwa nini? Kwa nini Mungu anafanya hivyo? Kwa sababu hata uwe wapi, Kuna wengine ambao wako Ulaya wamepapatia, eh? Na kuna wale wengine ambao wanakuja na kwambia, oh, nimeona mwenzangu aliolewa na mzungu na mimi natafuta mzungu. Wako walioolewa na ngoja, wako walioolewa na wazungu wakawa wamekula jackpot, na wako walioolewa na wazungu jina, umeelewa?
Hapana. Eh, unajua rafiki bagaje anasemaga eti hao sio wazungu, nachekaga mpaka yaani akimwona mzungu ambaye hakuenda.
Hebu tusiende huko please, mimi naomba huko huko tupaache. Nataka tu kusema hivi, wapo waliolewa na mzungu jina na wapo walioolewa na mzungu mzungu, ambako wote ukiweka maisha yako tofauti, na ndio maana unaweza ukajiuliza pia hivi hivi, mbona fulani anaishi na fulani ameweza na mwingine ameshindwa?
Ngoja. Eh, tunaitegemea sisi.
Umeona? Kwa sababu kila kitu bwana ni kitendawili.
Yani,
Sasa kwa sababu maisha yenyewe ameshaamua kuwa kitendawili, tufanye kitu kimoja, muombe Mungu.
yani Joy, nachotaka kusema mimi nataka kusema ushuhuda wangu, yani huu ushuhuda wangu utamfanya kila mtu aelewe kwamba kweli
Na wewe si ulishaenda Bongo, hebu anzia hapo.
hata sio kwanza sio hata kuanzia, mimi najiuliza ningeumwa huu ugonjwa niko Bongo ningesurvive?
Yaani ndo Rebeka, mimi nakujua, tuseme hivi, ulirudi Bongo na ukafanya kazi TR what?
Ni Bongo ni na TRA ilikuwa zamani, nimefanya kazi nani Ernst Young, nimefanya kazi Ernst Young.
Aya, lakini ungekuwa ndo na ile kasumba, kwa sababu na wewe ndio unajuaga nayo kwa unasema ah, mimi hata mimi Bongo napapenda, lakini hebu niambie sasa kwa ushuhuda huu, eh?
Nakumbuka nilikuwa napapenda mpaka tulivyoanzaga kuomba, nikawa nakwambia Joy, jamani, mimi mwenzako, ukaniambia omba. Nakumbuka, unakumbuka? Ndio nikapata ile ndoto, nikaambiwa tena niliomba hivi, nilimwambia Mungu, Mungu, mimi moyoni mwangu yani nataka sana kwenda Bongo, lakini yani mambo familia, mtoto wangu wakati huo, yani watoto wako kwenye stage fulani wanamuhitaji mama.
Yeah?
Sema nafanya nini? Ndio hiyo tukaanza kuomba. Tulivyoomba ndio Mungu kunipa hiyo ndoto. Nilipopata hiyo ndoto kwamba nitakaa UK, nikamwambia naomba uondoe hamu ya mimi kwenda, ndio ikaondolewa.
Hamu ya kukaa Afrika.
Kwa hiyo kweli sio kwa nguvu wala sio kwa uweza. Sasa ndio hapo nakuja kuwa diagnosed na kidney failure.
Yeah? Na,
Sasa hebu niambie, ningekuwa Afrika, kwa sababu hata kidney niliyoipata kwa njia niliyoipata isingewezekana, maana Tanzania transplant ni ya baba mama nani watoto wako tu au dada zako na kaka zako watu uliozaliwa nao.
yeah.
Haya, mi wote hao sima nao, ingekuwaje? Na hiyo gharama ya kusema kila wiki kila session ningezipata wapi kwa miaka 15?
Hapo sasa
Ungepata wapi? Kwa hiyo end of the day ukiangalia, kumbe mi Mungu alikuwa ameshajua wewe ninakupeleka na
kaa utulie hapo, kuna reason.
ninakufungia kwa
Umeona? Kwa hiyo ndo maana tuna, na hiyo sio tu hivyo Rebeka, kuna vitu yani, mi nasema hivi, wanadamu tujue kwamba tumeumbwa na Mungu na Mungu ndio anaoda maisha yetu. Kwa hiyo kila kitu hata kama ni cha kawaida, hebu tumuulize Mungu, Mungu, what am I supposed to do now?
kabisa
Unaona, what am I supposed to do now? Kila ukimuuliza Mungu nifanye kitu gani, atakwambia. Ndio maana kwenye Biblia kuna time za kila kitu. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kustop, kuna wakati wa kujump, kuna wakati wa kujump, kuna wakati, kila time, kila jambo, yeah, kuna wakati wa kila kitu.
wako wakati wa kutupa mawe.
Sasa unaweza ukakuta wakati wako saizi umeambiwa wewe, hebu tulia hapo, relax, eh?
Yeah.
Sasa mimi time yangu nilipewa Joy, relax, nika relax, mm? Nikataka kujipeleka shule time ambayo ilikuwa sio. Nini kilitokea?
Yeah.
Vitu vimeenda tu havijaenda. Siku ambako sitegemei ndio imefika time ya Mungu, bila hata nguvu kubwa, shule inakutafuta yenyewe.
Wenyewe ndo wamekuta.
Umeona? Kwa hiyo mimi ninachotaka kuamini, kila kitu ambacho unakifanya ambacho Mungu amekiruhusu, hauta struggle. Ukianza kuona, japokuwa ndio kuna misemo inasema kila kitu ni kigumu, hata ukitaka kufanya biashara lazima uhangaike nini nini. Yeah, ukiwa unahangaika, lakini kama ni Mungu anataka uhangaike na hiyo biashara, atakupa peace.
Kuna
Yeah, atakupa amani ya kuendelea na atakuwa anakufungulia milango. Lakini ukianza kuona kila kitu unajaribu kinakataa, kila kitu kila kitu, hebu muombe Mungu, hiyo ndio solution. Kwa sasa mtu unaweza ukaja ukakaa ukasema mwenzangu Joy yule sasa hivi haendi kazini, Au ameenda off, ngoja na mimi niende off. Utashangaa kwa sababu at the end of the day maybe sio time yako ya kwenda off, eh?
Utashangaa. Alafu umeamini nini? Kuna kitu Mungu anakiweka ndani yako, kama hukifanyi hauwi na amani, ujue.
Yeah.
Mi nakumbuka wakati ambapo umefika wakati wako wa kurudi shule, ulikuwa unawaza sana, ah, yani nishachoka kukaa nyumbani, lakini wakati ule umekaa nyumbani umerelax, wala hata,
Tena nilikuwa sitaki hata kusikia, kwa nilikuwa nasema hizo taxi ni hizo zifanyaga kazi hizo, ngoja
lakini ikifika wakati yani unaona kabisa
bwana, ikifika wakati you will go. Na nikikwambia Rebeka, hakuna kipindi na enjoy. Yes, shule ni ngumu of course, inanipeleka wewe, si unanijua mpaka unanipigia simu nakataa kupokea simu, nimechoka bwana, nimelala au nini, lakini bado namshukuru Mungu kwamba hata katika level hii ya umri huu bado nasoma shule na bado napata marks ambazo I can stand and say God thank you. Najua sio kwa uwezo wangu.
Vijana.
Watoto hawa watoto wajinga ninaosoma nao wananiita, unajua naniita grandma, nina granddaughter kule darasani, nina wengine wananiita ma, na nina wanaoniita auntie kwa heshima kabisa, kwa sababu it's true, mi niko mara mbili ya umri wao. What do you expect?
Yeah.
Kwa hiyo bado wao ndo wanakuja, sorry grandma, how am I supposed to do this question? How am I? Kwa hiyo ni Mungu, kila kitu ukimtegemea Mungu. Mimi kwa sasa hivi jamani, najifunza hivi hivi tunavyoviongea ni vitu ambavyo nikiongea kwa uhakika hivi, na maana I've tried. Nilifika sehemu nikasema mimi bwana aliyekuwa mshauri wangu aliyekuwa nilikuwa hata sichukuli, yani kwanza tulikuwa na ile akili ya kujua kwamba waliosoma zamani ndio walisoma vitu vya maana. I say hamna watu nilikuwa nawaamini kama baba na mama, hata vitu hawajawahi kufika Uingereza. Mama alishafika Uingereza anyway before she died, lakini hajawahi kuishi Uingereza akajua maisha ya Uingereza yako vipi. Lakini unajua Rebeka, nilikuwa bado naweza nikampigia simu kumwomba ushauri kati ya hiki na hiki, au nifanyeje, nifanye hivi. Lakini baada ya kuisha Mungu kuwachukua, imenifundisha kitu Rebeka, kwamba sasa hivi unakimbilia kwa nani? Muulize Mungu kila kitu, hata kama unakiona ni cha kijinga, we muulize tu Mungu, utashangaa.
Yeah.
Na nimeshajifunza Rebeka, hii itakuwa ndefu, lakini atakayetaka kusikiliza sikilize, apone, atakayechoka aache, kwa sababu I'm telling you, kuna vitu ambavyo sasa hivi hata nasema hivi, Mungu kwa mfano hii ni mfano kabisa, nakwambia nataka nitoke hapo nje, labda niende kwa daktari, ngoja nipige simu kesho.
Sio
Yani from nowhere moyo unaniambia do tomorrow.
ndio umeona sasa nimekumbuka nitakiwa nipige simu kudani dawa.
Naona umestuka nilivyosema hivyo, kwani tumalizie upige sasa hivi.
Ah, lakini leo Jumatatu bwana, hamna leo bakuli.
Leo ni bank holiday bado, yeah, mpaka Jumatatu, mpaka kesho. Kwa hiyo unaona cha ajabu, napiga simu hiyo siku inasema nitafanya kesho, kesho yake napiga tunaambiwa oh yeah come au nini nini, lakini ukifika unakuta favor zaidi ya favor. Wewe ulishaonaga unaongea na daktari alafu anakwambia okay, nakubukia appointment, mimi nataka nishughulikie kitu kingine, hujaenda, sio kesi ya hivyo, labda tujaribu kufanya hivi, labda tujaribu kuangalia hivi, labda tu... Yani unapata favor. Wakati sasa hivi hata ukienda kwa daktari wanakwambia siku hizi unapewa dakika ngapi only za kuongea, labda ubuku appointment double, tena uwe na special case ya kusema nataka ni buku double. Lakini sasa hivi ukipiga simu anakwambia ongea kitu ambacho ndio unachotaka umwambie daktari, vingine you can't. Umeona? Lakini hapa juzi kati, kumbe nafikiri ni kwa sababu ya kukaa sana, nikawa nikikaa nikija kustuka nasikia kama kuna kichomi fulani hivi, nafikiri nikwambia kama kuna vitu zini, nikasema niende hospitali kwa GP. Yeye ndo anakwambia mimi nataka nicheki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki tofauti. Ananiambia najua hujaja kwa ajili ya hivyo, lakini we'll do that, na nataka urudi tena na nataka mpaka ameclear kwamba everything is fine. Unasema ni favor ya Mungu, kwa sababu mbona kuna wengine nilikuwa nikienda before nawaambia labda na shida hii, mbona hamna anayeniambia kwamba maybe tunataka tucheki hiki nini au njoo tufanye hivi tufanye hivi, hakuna. Kwa hiyo kweli unapomwomba Mungu hata kwenye kitu kinachoonekana cha kawaida, anakutayarishia watu divine favor. Mimi kila siku Rebeka, si unanisikia maombi yangu? Lini nimeshaomba nikasema siombi divine favor au divine protection? Lini? Au always, yani kama kuna ombi ambalo Mungu hilo naona hata malaika wameshaliseti, wanajua tu hii ataomba tuna hii. Umeona?
Kwa hiyo jamani, tunaposema hivyo, Mungu anafanya na Mungu anatupenda. Usitake kukopi maisha ya mtu kwa sababu tu nimeona yule mtu amefanya hivi sasa hivi vitu vimekuwa vizuri. Hapana, tuko nchi hii ambayo wengine wanaweza wakadebate kwamba watu walioko nchi za nje wanateseka. Yeah, na wenyewe tunaweza tukaja tukasema nao wana, sio kuteseka as such, lakini wana magumu yao in a way. Umeelewa eh? Wana magumu ambayo tunaweza tuka go through. Huku ndio Biblia inavyosema kama ufanyi kazi huli, unless wewe na wewe umeshapata blessing blessing. Umeona eh? Ndio kuna vitu Mungu akufanyie vya tofauti, lakini
Yaani tofauti ya huku ni moja ambayo watu wa Bongo nadhani saa nyingine wanajichanganya, mi nawaonaga huku siwezi nikapiga simu Bongo nikaambia naomba, yani nimechacha, naomba unitumie hela, wakati wao wanatuambia kila siku, alafu wanatudharau. Umenielewa? Yani mtu wakati
hebu Rebeka, nafikiri hiyo tuifanye part 2 ya hii. Tumeshafika 25.
pointi ni kwamba huku au kule Mungu akuelekeze hiki au Mungu akuelekeze.
Exactly.
Yaani tukafanya tukaenda wote sehemu moja tukatofautiana, na tukafanya kitu kimoja tukatofautiana kutokana na kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha.
Yeah, exactly. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo yani hiyo at the back of our mind in everything we do, na tukifanya hivyo vizuri bwana.
Sana sana.
Yeah.
Basi jamani, tumeiongea hii ni ndefu sana sana mno. Tunaomba msiache kucomment. Kama kuna comment unazijua au kama na wewe kuna vitu ambavyo unataka uongezee hapo, hebu andika basi tusikie. Eh? Wakereketo wangapi mlirudigi huko? Tunawajua hao watatu wanne mliokimbiaga na mkarudi. Eh? Kwa sababu imefika sehemu labda Mungu amekuonyesha kwa kishindo kwamba nenda wewe nakutaka urudi kule, lakini kikubwa cha kujua ni kwamba ulipokanyaga Mungu amekupa kuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Usidailidali huku au kule, nifanye hiki au nifanye kile. No, ukiona hauna uhakika wa kuamua, mwombe Mungu, Mungu atafanya. Basi msiache kusubscribe na kushare ili tuweze kujifunza zaidi. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Thank you,